Mambo vipi? Karibu sana kwenye Madaha Reaction. Na jina langu Matokivi Galaxy 96 Victor Madaha, and of course behind the camera yuko mwanangu kabisa Brian. Tunafahamu sasa hivi kwenye mitandao kuna story kubwa sana ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao mingi ya kijamii barani Afrika. Nimeona pia kutokea katika mitandao tofauti tofauti ya South Africa pia, kwa maana ya Southern kule imetaarifu hii story ya kuwa mfalme Eswatini au sisi tunamuita nani, King Mswati amemuoa mtoto wa rais wa zamani wa South Africa, kwa maana ya Afrika Kusini, binti yake Jacob Zuma, na kuwa mke wake wa 16. Bwana hii story bwana ina vitu vingi sana. Nataka tuangalie kwanza historia yake nani huyu Mswati wa tatu ambaye jina lake ni Ngwenyama. Yeye amezaliwa mwaka 1968 tarehe 19 Aprili. Ngwenyama ni king ama ni mfalme wa Eswatini, katika kutokea kwenye Swazi Royal Family, ambayo hii ndio familia ambayo ametokea huko. King Mswati wa tatu kwa maana ya Mswati, yeye alizaliwa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, amezaliwa mwaka 1986 tarehe 25 Aprili. Ana wake zaidi ya 15, kwa maana mke wake ambaye amemuoa majuzi, kwa maana mtoto wa Jacob Zuma, yeye atakuwa ni mke wake sasa wa 16. Unaweza kuangalia kwa namna gani ambavyo jamaa anatumia vizuri kabisa ni ile ufalme wake ama uking. Unaweza kaniambia hii iko vipi sasa, wanawake zaidi ya 15 na ana watoto zaidi ya 45. Unaweza kaangalia sasa hapa si kuna haja ya kupima DNA ama vipi? Na kuna story moja ambayo nimewahi kuisikia huko nyuma ni kwamba jamaa huwa kabla ya kumuoa mwanamke mara nyingi sana wao wanaenda kwenye vyuo na kuangalia wanawake ambao hawajawahi kabisa kushiriki tendo la ndoa, kwa maana ya wale wanawake ambao bado kabisa kushiriki tendo la ndoa, kwa hiyo ndo hao huwaga anaenda kuwaoa. Kwa hiyo sasa sijui sasa kuna haja ya kupima DNA katika hao watoto 45, utaniambia na yeye ndio ni wa kwake pia. Sasa story ambayo imekuja kwenye hili kupitia mtandao wa Jambo ama page ya Jambo, wao wameandika hivi: binti wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma alikuwa miongoni mwa mamia ya wanawake na wasichana waliocheza ngoma kwa ajili ya mfalme wa Eswatini katika sherehe za kitamaduni siku ya Jumatatu, kuthibitisha uchumba wake na mfalme huyo. Nomcebo Zuma mwenye umri wa miaka 21 alikuwa miongoni mwa watu 5,000 kutoka katika ufalme huo mdogo katika sherehe maarufu kama Reed Dance ya kila mwaka katika kijiji cha kifalme cha Ludizidini huko Lobamba, kilomita 23 maili 14 kusini mashariki mwa mji mkuu Mbabane. Tayari ana takribani wake 15, baadhi yao aliwaoa walipokuwa wadogo, na ana takribani watoto 45. Wiki iliyopita kaka yake Mswati alisema kuwa Nomcebo Zuma atahudhuria ngoma ya Reed kama Lifovela ambayo ina maana ya mchumba wa kifalme. Katika hafla ya jioni ya Jumatatu alikuwa miongoni mwa mamia ya wasichana waliovalia mavazi ya kiutamaduni ya rangi na wengine wakiwa na mapanga na ngao za kuigwa ambao walicheza mbele ya Mswati na msafara wa wanaume waliovalia ngozi za kitamaduni. Yaani mambo ya kawaida kabisa kwenye sherehe kama hizi ambazo zinahusiana masuala ya kitamaduni pia. Baba yake Jacob Zuma mwenye umri wa miaka 82 pia ana wake wengi kutokana na mila zao na watoto takriban 20. Alilazimika kujiuzuru kama rais wa Afrika Kusini 2018 chini ya wingu la tuhuma za ufisadi. Unaweza kaiona hii ni taarifa ambayo kidogo labda kwako ikaa sio hivyo, lakini watu kwenye maoni ya comment wengi sana wamejaribu kulalamika kuhusiana na hii ambayo imefanyika ama kimetokea kwa binti huyu wa Jacob Zuma. Watu wanasema kwamba pamoja na kwamba yeye ni mtoto wa rais wa taifa kubwa kama vile South Africa, unaenda kuolewa mke wa 16, watu wanajiuliza imekaa vipi, ama ndo mapenzi? Watu wanavyosema mapenzi ni upofu. Hebu Nabiela, wewe unafikiri hii imekaa vipi hasa hii? Unadhani ni kipi ambacho kimetokea hapa, binti Mzee wa miaka 56 kuolewa naye, tushaanza kumuita mzee kabisa usi, au ni tuite ni mbaba kama wenyewe wanavyopenda kuwaita. Ama unahisi ni kwa nini hasa kwenye mahusiano siku hizi watu wanapenda kuolewa na watu ambao wamewazidi umri? Hasa unajua kuna kuzidiana umri na kuzidiwa umri. Kuzidiana ni miaka 2, 3, 4, 5. Mwanaume kumzidi mwanamke naona kama ni kitu cha kawaida katika umri huo, lakini tunapozungumzia kuanzia miaka 15 huko mtu amekuzidi, huko ni kuzidiwa, yani si tuiteje hiyo sasa. Binti ndio hivyo tena, ame fall in love na Mswati. Miongoni mwa taarifa ambazo zinaendelea kuripotiwa kutokea hapo huko ama nchini South Africa, kwa maana ya Afrika Kusini sisi tunasema ni kuwa kupitia mtandao wa Celeb and Viral wenyewe uliandika kuwa binti mfalme, kwa maana mtoto wa Jacob Zuma, yeye ataolewa kwa randi, kwa maana hiyo ni pesa ya South Africa milioni 2, ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni kama milioni 300 hivi na sehemu hivi inacheza huko, na wanyama ama ng'ombe niseme hivyo, mbuzi na nini hao zaidi ya 100 ambao ndo itakuwa ni kama mahari yake ambao yeye atapewa binti mfalme, kwa maana ya familia yake watapewa kutokana na yeye kuolewa na King Mswati. Niambie na wewe kwa upande wako, nadhani hii imekaa vipi kwa upande wako? Ni sawa pia kwa binti mwenye umri wa miaka 21 kuolewa na mtu mwenye miaka 56 ambaye pia ana wake zaidi ya 15, yeye anaenda kuwa wa mke wa 16? Hii imekaa vipi kitaalam pia? Kwa sababu nimeona baadhi ya watu wengine kwenye maoni ya comment wamelalamika sana. Mwingine huyu amesema hivi wanawake huwa wanataka nini hasa? Mwingine huyu anasema mbona wengine anasema tuvute bangi. Mwingine anasema huyu binti itakuwa karogwa huyu. Sema itakuwa karogwa. Sasa maoni ni mengi sana, maoni ni mengi sana kwenye posti hii. Niambie pia na kwa upande wako wewe una maoni gani kwenye hili? Unadhani ni sawa ama sio sawa? Pia kiutamaduni tuenzi kacha, kwa maana kuwa tunaoa wanawake zaidi ya hao kama King Mswati ameishia huko huko, au na sisi ije huko. Na pia utakuwa umetisha ile kinoma noma. Hii ni Madaha Reaction na jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha. Hii ni Bongo Plus TV. Behind the camera yuko mwanangu kabisa Brai. Asante.